Education.
Huku Wakenya kwenye sehemu mbalimbali wakiendelea kuathirika na mafuriko na hata wengine kukosa chakula cha kupata ama chakula, Wakenya wamehimizwa dhidi ya kutotupa chakula ovyo na badala yake kutoa mchango wao kupitia benki ya chakula almaarufu food banking hapa nchini. Haya yanajiri huku mtandao ambao utakaosaidia kutoa chakula ukizinduliwa upya. Mtandao huu utawapa Wakenya fursa ya kutoa chakula ama kuchangia chakula moja kwa moja kwa waathiriwa kwenye kaunti zote 47.
We realized that we have to go digital in order for our presence to be felt much more across all the counties in the country. And that is why we are partnering with Foodiverse Ireland, so that we are able to have the application being used here in Kenya in terms of distribution.
And the whole idea there is to ensure that we recover food, there's no wastage, and making sure that no person, whether an adult or a child, goes to bed hungry.
I think it's going to be very successful. Across the world, there are very successful apps that have been used to move food from those who have to those who do not have.
Na mimi nashukuru sana ile kazi ambao hii kikundi ya wazee ama ya official ambao wameanzisha hii food banking ni kitu ambacho itasaidia Wakenya wengi sana, na mimi ningependa kama inawezekana serikali pia iwe mstari wa mbele ya kuona kwamba.
Na wakazi mtaa wa Kayole Central hapa Nairobi.